Naam, asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi nyingine murwa kabisa tunapokutana kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Leo hii tunalivalia njuga mada ya elimu ya juu humu nchini. Waziri Fred Matiang'i alitangaza kwamba vipo baadhi ya vyeti vya shahada ambavyo vitafutiliwa mbali. Kisa na maana, jibu atatupa Profesa David Some aliye afisa mkuu wa tume ya elimu ya juu nchini Kenya. Inaitwa Kenya Commission for Higher Education ama CHE, ambaye atajiunga nasi kwa njia ya simu hapo baadaye. Wiki hii vyama vya UASU na KUSU vinavyoshughulikia maslahi ya wafanyikazi na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini vimetangaza mgomo ambao hata hivyo umesimamishwa na mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyikazi na waajiri wao. Ndani ya studio tuko naye Daktari Charles Mukhwaya ambaye atafafanua kiini cha mzozo huo. Kutuchambulia hili na lile kwenye masuala hayo ni Janet Ouko kutoka Elimu Yetu Coalition na Jonathan Wesaya wa Discovery Learning Alliance. Hapo baadaye Mwalimu Tom Kimbaraza wa shule ya sekondari Alliance atajiunga nasi katika sehemu ya pili. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, mtangazaji mwenzangu wa lugha ya ishara ni Meresha Witi. Hebu tuende katika taarifa zetu ambazo tuko nazo katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo. Na ndoto ya mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 15 ya kuwa wakili sasa inaonekana kufifia baada ya kukosa namna ya kuwezesha kujiunga na masomo ya sekondari licha ya kupata alama 381 kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Hebu tuipate taarifa hiyo akisimulia Cecilia Wakesho.
John Mwaniki yumo mbioni kwenye kibarua cha kupalilia kuwasaidia wazazi wake kupata riziki ya siku. Japokuwa wanafunzi wenzake wanaripoti shuleni kwa masomo ya sekondari, yeye hana mbele wala nyuma. Alipata alama 381 kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita na kuitwa katika shule ya sekondari ya Baringo. Lakini mwango wa kujiunga na shule hiyo umeonekana kudidimia.
Nasikia vibaya sana kwa sababu mi nakaa tu huku nyumbani na iko njaa sana, inabidi tu niende shambani ili niweze kusaidia wazazi wangu kwa kazi ili niweze kupata chakula cha jioni.
Wazazi wake Mwaniki wakitaja hofu ya uchache wa mapato yao ambayo hayatoshelezi mahitaji ya msingi, kwani kufuatia ukame hata vibarua vya kila siku vimekuwa nadra.
Nasikia vibaya sana wakati ninaenda naona watoto wengine wakinunuliwa vitu wakipelekwa mashule mahali wameitwa. Na huyu kijana ameitwa shule nzuri sana ya National pale Baringo Boys. Na mimi sasa ninasikia nikikeleka rohoni.
Tangia alipokuwa mtoto hadi sasa tumekuwa tukienda vibarua sasa na yeye. Na kusema ukweli, saa zingine tunaenda vibarua tunakosa, saa zingine tunarudi hivyo. Hata saa zingine inabidi tulale njaa, ndio ni kwa sababu sasa lazima twende na yeye tutafute mkate wa kila siku.
Juhudi za kupata ufadhili hazijafua dafu. Kote alipata wafadhili wamefikisha idadi waliohitaji.
Nimekuwa nikitamani kuwa jaji na ili niweze kutetea haki za binadamu, kwa sababu naona watu wengi siku hizi wanakanyangiwa chini na haki zao huwa zinapotoshwa.
Matarajio ya familia hii ni kwamba msamaria mwema atajitokeza ili ndoto ya mwanao aliyekuwa katika shule ya msingi ya Olosios Kajiado iweze kutimia. Cecilia Wakesho, KTN News.
Shukrani sana Cecilia Wakesho kwa taarifa hii, manake huyu mtoto basi itabidi tufuatilie tuone kama atasaidiwa. Hata tuko naye katika studio Janet Muthoni ambaye anafuatilia kwa karibu sana masuala hayo. Kwa hivyo bila shaka Janet, kama umefuatia taarifa basi tutakupa anwani ya huyu mtoto ili tuone anasaidiwa vipi. Masomo yamesimama katika vijiji vya sehemu ya Lomelo huko Turkana Mashariki. Hali hii inatokana na uvamizi wa mara kwa mara na wizi wa mifugo kukithiri. Alimanzu anaangazia taarifa hiyo.
Siku moja baada ya uvamizi wa wezi wa mifugo naodaiwa kutoka katika sehemu ya Tiaty huko Baringo kuvamia sehemu ya Lomelo na viunga vyake, shughuli za kawaida zimekatizwa huku vijiji kadhaa vya Lomelo vikiwa haviingiliki baada ya kushikwa mateka na wavamizi kutoka sehemu ya Pokot. Wavamizi hao walivamia kuanzia siku ya Jumatano na kufikia sasa wamesimamisha shughuli za elimu kutokana na watoto na kina mama kuathiriwa zaidi. Kutokana na hali hiyo, walimu wamesitisha shughuli za elimu sehemu hiyo.
Our teachers cannot teach any longer. No, no teaching. Unless and until security is beefed.
Lomelo is under siege.
Small children have no water. The water pans, as we talk now, members from our stubborn neighbors from the Baringo, that's Tiaty, have cordoned off water pans.
Kulingana na wenyeji, milio ya risasi bado inasikika kati ya polisi wa akiba na wavamizi hao katika mazingira ya elimu, huku serikali kuu ikipiga kimya hadi sasa.
The national government is doing nothing.
And I want to speak categorically to the minister Nkaissery. Akuja achukue bunduki huku kuliko kushughulika na mambo yake na Joe government
Huku wenyeji waliosalia vijiji vya Lomelo wakikosa huduma za maji na hata chakula. Mwakilishi wadi sehemu hiyo ameshangazwa na kutofuatwa kwa makubaliano ya amani baina ya jamii za Wapokot na Waturkana.
Lake Bogoria Declaration pia tulikuwa tunaongea mambo ya amani na tulisikizana kwamba atakayeanza serikali watachukua hatua.
Wenyeji hao sasa wanaitaka serikali kuu kuagiza maafisa zaidi, kwani jitihada zao kufika sehemu wanayodai inashikwa mateka na wavamizi hao zimegonga mwamba.
Asante sana Alimanzu kwa taarifa hiyo, manake ni swala ambalo lazima litiwe maanani, manake wanaposema kwamba sasa bunduki zimetapakaa kila mahali, basi inabidi Waziri Nkaissery aangazie kwa undani kabisa, manake hapo sasa tunakuwa tunatatiza kizazi cha watoto hao ambao wako na haki ya kupata elimu. Kwa sasa ningependa basi kuchukua fursa hii adimu na adhimu kuwatambulisha rasmi wageni wangu katika studio katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo tarehe 14 Januari mwaka 2017. Hapa tuko naye Bwana Charles Muhwaya. Daktari, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana. Mwaka mpya umeanzaje?
Vema.
Naam.
Tunashukuru.
Asante sana. Alafu kando yake hapo yuko dada Janet Muthoni Ouko. Dada Janet Muthoni Ouko ni mchambuzi wa masuala ya elimu na mtetezi wa masuala ya elimu na kadhalika kutoka Elimu Yetu Coalition. Kwa hivyo dada Janet Muthoni, tunakushukuru kwamba umechukua fursa yako kujiunga nasi katika kipindi cha leo. Tunakushukuru na karibu sana.
Asante.
Ya nyumbani hawajambo?
Hawajambo.
Watoto wote hawajambo? Na mzee namna gani?
Salama.
Yuko mzee? Very good. Mzee huyo ni rafiki yangu sana huyo. Msalimie sana. Alafu basi tuko naye Bwana Jonathan Wesaya ambaye mtafiti na mchambuzi wa masuala ya siasa, samahani, masuala ya elimu.
Sifanye wanasiasa waniandame hapa.
Karibu sana ndugu.
Asante.
Kwa hiyo hii leo bwana, wageni wangu ningependa mjue kwamba tunataka tuchambue masuala kuhusu elimu katika vyuo vikuu, hususan masuala ya degrees zile ambazo tunaambiwa kwamba zitafutiliwa mbali. Na hii ina maana kwamba Tume ya Elimu ya Juu nchini ama Commission for Higher Education inapaswa kutufafanulia vizuri, na ndiposa basi katika laini ya simu bila shaka, bila kupoteza muda, basi ningependa nimtambulishe Bwana Professor David Some ambaye ndiye afisa mkuu wa Commission for Education. Hujambo Professor?
Sijambo.
Karibu sana. Unajua wewe nilifundisha na hujui. Ulinifundisha Moi University.
Hiyo ni nzuri, karibu.
Sasa wewe matunda ya elimu ya Moi University ndio wewe unaona sasa tuko katika kipindi cha Dau la Elimu. Karibu sana. Ningependa basi Profesa utuelezee kwamba je, msimamo wa serikali kwamba baadhi ya certificates zitafutiliwa mbali, unasemaje?
Kuna baadhi za watu ambao wamekuwa admitted, wameingizwa kwenye degree na kulingana na vile walifanya hawajahitimu, kwa sababu sheria inaonyesha kwamba kuchaguliwa kuingia degree lazima upate alama ya C+ kwa KCSE, ama usipokuwa na plus uwe na diploma ambaye inafanana na diploma ya Kenya National Examination Council.
Nakuuliza Profesa, inakuwaje kwamba how does it just come about kwamba mtu akiwa na C plain alafu anajikuta anafanya degree? What's wrong? What's going on in these universities?
Actually, what you need to know is that to admit somebody is a function of space. So tuko na university 71, inamaanisha tuko na senate kadhaa ambaye wengine wana interpret law tofauti. Kuna wengine wanasema unaweza kufanya preaching, kuna wengine wanasema unaweza kama uko na certificate sema 1 unaweza kuingia kwa degree. Certificate sio diploma.
Professor, I won't mind if you just maybe clarify in English because maybe you are struggling in Swahili. Kindly tell us what exactly are you going to do, because we are told that some politicians are on the run and maybe they're really worried kwamba you people are likely to catch up with them because some of their certificates are quite wanting.
We are doing quality inspection, which includes enrollment over the last
Yes. Yes.
What that means is we just take a copy of a graduation booklet for the year, and we go back when that student was admitted, what was the qualification? So we are not sparing anybody, not politicians, not anybody, but all the students who graduated in the last 5 years.
So are we likely to see a big announcement very soon, maybe from the minister himself or maybe your commission and so on? We should expect that kind of surgery?
Well, we have been asked, we have already started the audit. All the universities are giving us something we call self-assessment report. So they'll give us of who the students in the last 5 years, what were their qualifications. We will just go out from next week on 23rd with the groups to all the universities to verify that what they have given us is correct. And then from there we will analyze and we will give a feedback to all the universities on 17th of February. And then thereafter we tell the public what it is, because our responsibility is to tell the public.
Professor, before I let you go, I would like maybe to involve some of my guests here, Mr. Jonathan Wesaya here, if he has a question maybe for you.
Professor Some, This is Jonathan Wesaya.
Yes.
I was also your student in Moi.
Oh, welcome.
Thank you. What puzzles me is, why has this audit not been happening? Why now? Why is it that we have people we know who generally would not sit in a university because a university is an institution of higher learning, but they have been there for some time and they are now, some of them, holding even government positions?
I think the reason is because in the level below us, in the O level, there is a very strong belief that they have not been honest in the results that have come. So the only way to know is really to do an audit, a quality audit, to demystify the fact that people may have been going to university with fake qualifications.
Okay, Profesa, ni kama hiyo line yako ya simu ina shida kidogo, lakini tunashukuru kwa muda wako na hivi karibuni tutakualika ili uje katika studio ili angalau tuzungumzie masuala haya moja kwa moja bila wewe kuficha uso wako huko. Tungependa waelezee Wakenya kabisa mambo yalivyo katika nini yako. Asante sana Profesa. Naam, huyo ni Profesa David Some ambaye kipindi fulani alikuwa naibu chancellor wa chuo kikuu cha Moi huko Eldoret, ambaye vile vile sasa hivi yeye anashikilia wadhifa huo, wadhifa wa afisa mkuu katika tume ya vyuo vikuu humu nchini ama elimu ya juu humu nchini, Commission for Higher Education in Kenya. Asante sana. Kwa hivyo basi mtazamaji, ningependa kukujulisha kwamba laini zetu za SMS ziko wazi, laini ambazo bila malipo ni 22155, 22155, 22155. Ushiriki nasi katika mdahalo huu wa leo, tuambie kwamba je, unapokeaje mada hii ya leo ambapo vyuo vikuu vimekuwa na mambo ya hapa na pale, tuko na migomo vile vile, tuko na bwana Charles Muhwaya hapa, atakuwa anatuambia kwamba kuna mambo gani ambayo yamejiri katika sekta hiyo na kadhalika. Kwa hivyo usiende mbali, na vile vile kuna laini za simu ziko wazi, una uhuru wa kupiga ili uchangie hoja hii. Janet Muthoni, wanasema ladies first. Ningependa nianze na wewe, utuambie kwamba unaonaje elimu katika Jamhuri ya Kenya, hususan degrees ambazo zinaambiwa they're just being dished out maybe in favor of certain people. What do you think of it? What do you make of this?
Niseme kwamba siku ya leo imenirudisha mbali sana katika historia.
Ndio.
Na historia yangu ni katika chuo kikuu.
Naam.
Ni kwamba katika mwaka wa 2003, 2004 niliweza kufukuzwa katika chuo kikuu. Manake nilikuwa Secretary General wa chama cha wanafunzi Wa Muso.
Wa Muso.
Na jambo ambalo tulikuwa tunaliongelelea leo, niko na furaha sana manake nimekuwa vindicated na mambo ambayo yanayoendelea. Manake wakati ule masuala ambayo tulikuwa tunauliza sisi kama viongozi ni kwamba ndio wakati ambao parallel programs zilikuwa zinashika kasi.
Ndio.
Utapata kwamba mwanafunzi ambaye alikuwa na alama ya A minus Akaelezwa kwamba yeye haezi fanya course kama ya BCom.
Naam.
Na akarushwa kule kufanya vitu zingine tulikuwa tunaziita the essays of school, social studies, anthropology na vitu kama zile.
Yes. Naam, naam.
Lakini unapoketi darasani unakuta mwanafunzi ambaye alikuwa na C+ amepata nafasi ya kufanya ile course ambayo wewe ulikuwa na A-, uliambiwa na serikali kwamba hauwezi kuifanya. Nakumbuka sisi kama student leadership ya Moi tulipambana na hilo jambo, manake tulikuwa tunasema sio haki. Sio haki kabisa kwamba mimi nitanyimwa nafasi ya kufanya hii course, lakini mwenzangu ambaye tulikuwa tunawaita academic dwarfs, manake tunakumbukana vizuri sana pale darasani kwamba mimi niliweza kukushinda, lakini tunapofika pale katika university wewe ikawa manake uko na pesa, wewe ndiye ambaye uko pale mbele.
Naam. Naam.
Nadhani haya masuala ni masuala ya lack of accountability.
Yes.
Na ninapomsikiza Professor Some, manake anakumbuka vizuri sana nilifukuza university miaka 5. Yeye mwenyewe miaka 5. Manake kabisa, manake hawakuwa na jibu.
Ulitimuliwa miaka 5 Moi University. Nakumbuka nilikuwepo.
Na nakumbuka vizuri sana msemo ambao walikuwa wanasema ni golden goose that lay golden eggs. Ungepata kwamba lecturer haji kwa darasa letu sisi ambao ni regular students, lakini kwa parallel students hawakosi kusoma, wale wanafunzi hawaanguki hata kama walikuwa na C- na C pluses. Na sisi ambao tulikuwa na alama za A na B pluses tunaanguka, tunapata passes na alama zingine ambazo, maana hili ni swala la lack of accountability. Na ninapomsikiza akisema kwamba kuna watu ambao watatimuliwa, mara watashushwa hadhi zao za degree, nashindwa, je, kunao watumishi wa serikali ambao pia watapelekwa nyumbani? Manake hawa wazazi wameumia, wamelipa karo yao miaka 4 na hakuna mtu ambaye aliwaambia la, nyinyi hamstahili. Lakini wakati wa sasa tutaona ambayo wataumia ni wanafunzi peke yake na wazazi ambao walishiriki hiyo miaka yote wakilipa karo, lakini wale watumishi wa serikali ambao wamekuwa wakiketi hapo, wamedraw salaries na hiyo imekuwa ni kazi yao, watakaa tu pale pale na watatoa tu orodha. Nadhani ni jambo la unafiki ambao ni wa hali ya juu, na sisi kama shirika la Elimu Yetu Coalition tunataka kufuatilia tena na zaidi. Je, ni nani ambaye alikuwa anatakana kufanya hii audit hiyo miaka yote? Maanake mtu hawezi keti kwa kiti hivi akisema leo tunashangaa kwamba watu wengi wamegraduate na hawakuwa supposed kugraduate. Nani huyu? Ni shule zipi hii? Watu ni lazima waende jela kwa sababu ya kudefraud wazazi pesa zao na kuvunja watu moyo.
Yes.
Tutaona watu wakicommit suicide hapa, nakwambia Frank.
Kweli.
Ni nani atakayechukua jukumu ama ni nani atakuwa accountable?
Daktari Mukhwaya. Huyu dada ameleta mada moto kweli. I like the way you have hyped this show. Thank you very much. Yes, kwa hivyo daktari, hapa kuna fraud. Na ina maana kwamba kuna ufisadi fulani ambao ulikuwa unatokota pale, sasa imetokota mpaka imeiva. Tuambie kwamba je, kuna mambo ambayo tutayaona zaidi?
Ni wazi kwamba wasimamizi wa vyuo vikuu lazima wataajibika
Ndio.
kuweza kufanya admission ya watoto kuingia katika vyuo vikuu. Ni jambo ambalo wasimamizi wa vyuo vikuu wanaelewa. Requirements ambazo hawa watoto wanastahili kuwa nazo wanaelewa. Na vile mwenzangu Janet amesema, nakubaliana naye, manake tumekuwa walikuwa wanalegezewa, zinalegezwa ili wanakuja through parallel inapanda zao.
Kwa hivyo ndugu Wesaya, kama sijakosea, hao wenzetu wawili wanaongea kuhusu a very big scam.
Nadhani kaka Frank, Jumamosi iliyopita tukiwa hapa hapa nilisema kwamba ufisadi sio kuchukua pesa na kuziweka mfukoni. Ufisadi pia ni kufanya uamuzi ambao si mzuri kwa taifa.
Ndio.
Vyuo vikuu ambavyo tunavizungumzia ni vyuo vikuu vya umma. Watu wanalipa kodi kwa serikali ili iweze kuvishughulikia vyuo hivi na wanafunzi waende kule wasome. Sasa wakati mimi ninapolipa kodi na mtoto wangu ananyimwa nafasi kwenye chuo kikuu kwa sababu naambiwa kumejaa. Lakini yule aliye na pesa mtoto wake anaambiwa hakuna nafasi. Haya, mtoto wa maskini akipata hiyo nafasi anaambiwa hapana, hawezi somea hili, hawezi somea lile kwa sababu kiwango kiko juu. Lakini yule akifika anaulizwa nini unataka? Amua.
Amua.
Sasa huo ndio ufisadi. Nakumbuka mwaka jana Daktari Matiang'i alipokuwa akizindua matokeo ya shule ya upili, akisema walifutilia mbali matokeo ya wanafunzi 5101. Swali nilouliza na bado nauliza, ni nani aliyesaidia hao wanafunzi kuiba huo mtihani?
Na liajibikaje?
Ni watu wazima.
Watu wazima.
Sasa hivi kwenda mbele lazima watu waanze kuwajibika. Ulikuwa chancellor, ulikuwa kwenye senate ya university, ulikuwa kwa examination department nini?
Liliharibu maisha ya watu wengi sana. Imetapakaa kila mahali katika washrooms. Yaani mambo ambayo ni basic sana. Kwa sababu hawa watu wako busy sana wakipokea pesa za parallel na mambo mengine kama yale.
Za parallel. Naam.
Kama unakumbuka vizuri sana mwaka wa 2003, 2004, unakumbuka Moi University hakukuwa na kiti cha kukalia katika classrooms. Zote zilikuwa zimechukuliwa zinapelekwa KPA ambako walikuwa wanaanzisha parallel programs.
Naam, kweli kabisa.
Na ndiposa wakati tulienda sisi kuuliza administration, nakumbuka vizuri sana na ninaweza simama na Professor Some nimwambie hili jambo. Aliniambia katika disciplinary kwamba hawa ndio golden goose ambao wana lay golden eggs. Manake sisi tunalipiwa na serikali pesa kidogo, lakini hawa ndio wanaleta pesa mingi. Swala sio hilo. Swala ni je, mlipochukua hizi fedha, je, mliboreshaje mandhari pale katika chuo kikuu na ili kuweza kuexpand access? Manake hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuintroduce hizi parallel programs ili kuleta funding zaidi pale katika higher education. Lakini jambo ambalo linaonekana saa hizi kwamba haliko ni mambo ya accountability. Na mimi sitapumzika hadi nione hawa ambao waliwafanya watu wapate vyeti wakatumia pesa zao pale wameingia katika jela. Ni lazima sasa tuambiane ukweli sisi kama Wakenya.
Ndio.
Sio kwamba wale ambao wataumia ni watoto tu kama anavyosema Jonathan kwamba watoto 5000 walikanseliwa results, lakini wale ambao waliwasaidia they stay put in their offices. Ni lazima wakuu wa elimu, hata hii inaitwa CHE, ni lazima watu waajibike.
Commission for Higher Education.
Wacha watu wajibu maswali, manake this is fraud. Walipokea pesa, walizipeleka wapi? Na jambo la pili ni kusema kwamba katika vyuo vikuu, hata wakati sasa tunapoingia kuongelelea mambo ya mdahalo wa mgomo, wakati wa wahadhiri na wafanyikazi wengine pale katika university, kutokuweko kwa wazazi katika mdahalo wa university ni jambo ambalo linagandamiza sana masomo ya university.
Ndio.
Manake mzazi ndiye analipa hizi pesa. Hata kama serikali inasaidia huyu mtoto, mzazi ni partner na ni donor pale. Tuache masuala ya mzazi, tuseme huyu mwanafunzi ambaye anasoma pale amehitimu, ako na miaka 18, anaweza jiwakilisha. Hebu tuangalie spaces zao za kuparticipate katika kuweza decisions pale katika university. Tunapoongea saa hizi, nimeona katika magazeti wakuu wa wanafunzi wamefukuzwa miaka 5. Kuna mtu ameketi mahali katika university, yeye kazi yake ni kuandika miaka katika ile karatasi. Wewe nenda nyumbani miaka 4, wewe nenda nyumbani miaka 5 ama 7, ili utuache sisi tuendeleze biashara vile ambavyo tunajua. Hatutaki masuala mengi ya wanafunzi kuuliza. Nadhani ni aibu kubwa sana pale katika university ambayo inafanyika kwa sasa hivi. Ukiangalia vile demokrasia imeendelea katika primary schools, unaenda pale unakuta student governing council, kuna mpaka president. Nenda katika secondary school unapata kwamba wale wanafunzi wamekuwa empowered kabisa, lakini unapofika university unataka kunyamazishwa, manake utaambiwa wewe ni militia group, utaambiwa wewe kwamba umepewa pesa na wanasiasa ili ukuje uanze kuleta siasa pale. Nadhani ni jambo la kughadhabisha sana kama katika chuo kikuu. Nikijiangalia vile ambavyo Professor Some aliponifukuza miaka 5, angeniangalia naone kwamba huyu msichana ako na talanta mahali. Na I think ni fate ambayo imeaffect watu wengi sana. Ukiangalia wengi katika wanasiasa ni watu ambao walifukuzwa katika vyuo vikuu. Walifukuzwa wakina Hassan Omar.
Naam.
Walifukuzwa kabisa katika vyuo vikuu.
Nakumbuka baadaye wakati ule Hassan alikuwa anakuja na pikipiki yake, alikuwa haruhusiwi kulala.
Unakumbuka vizuri sana. Wakina Super Churchill walifukuzwa katika vyuo vikuu. Kuliko chuo kikuu kikuangalie na kikusaidie katika ile talanta yako, tutaikuzaje na ili ukuwe kiongozi ambaye ataweza kusaidia hili taifa. Wanakufukuza, wanakuua na wanahakika kabisa umeenda na umezikwa katika kaburi la sahau. Na wanaendelea na ufisadi wao. Lakini nafurahi wameshikwa. Wameshikwa sasa. Sijui kama watafukuza Matiang'i au watafanya nini. Maanake hawawezi mfukuza pale. Atakaa pale na atawaambia haya masuala na watayasikia. Na sasa hivi wametukuta huku nje, tuko katika mashirika yasiyo ya kiserikali, tutahakikisha kwamba watakaofungwa wamefungwa kabisa. Ndio.
Mtazamaji, kwa kweli mdahalo wa leo ni moto kweli. Kwa hivyo ningependa uchangie kwa kupiga simu ama kutuma harafa bila malipo 22155 katika studio zetu. Basi tutazisoma harafa zetu, useme uko wapi na una mchango upi kuhusu mada hii ya leo. Kabla hatujaendelea, ningependa mwelekezi wangu Bwana Nyumba tuchezeshe ile taarifa kuhusu mgomo wa wahadhiri. Sijui kama hiyo taarifa iko tayari ili angalau tuwasikilize kwamba wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma walitangaza mgomo, lakini mgomo huu basi umeshaharamishwa tayari. Kwa hivyo basi tungependa tusikie kwanza hiyo taarifa iko namna gani.
Hata kabla ya mgomo wa madaktari kusuluhishwa, wafanyikazi wa vyuo vikuu wamezuka na yao.
Tumeamua kwanza hatutarudi kazi mpaka tupate haki yetu. Haki yetu ni CBA negotiations for 2013-2017.
Miungano ya wafanyikazi ya UASU, KUSU na KUDHEIHA imeamua kuzungumza kwa sauti moja kutokana na kile unachodai wafanyikazi hao kuwa madharau kutoka kwa serikali. Wafanyikazi hao ambao wameapa kutoruhusu shughuli zozote kufanyika katika vyuo vikuu vya umma wameghadhabishwa na jinsi kwa zaidi ya miaka 3 hawajapata nyongeza yoyote ya mishahara.
Let no one underestimate the resolve of workers, firstly in the University of Nairobi. We shall not, we shall never go back to work until we negotiate, agree, sign, and see the money in our pockets. Those are the minimum conditions.
Katika eneo la Nakuru, wafanyikazi wa chuo kikuu cha Egerton walikuwa wakicheza ngoma hiyo ya mgomo sawa na wenzao hapa Nairobi.
VC anakula 1.2, mimi ninakula grade 1 anakula 10,000. VC, hebu angalia that nini variation.
Tayari wametuma counter proposal kwa ofisi yangu, na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Kutoka hapo tuendelee na negotiations. Kesho asubuhi saa 5 tayari nimesikia, ndio nataka kwani kuconfirm kwa ofisi ati barua imekuja ya kuita negotiations, na kwa hivyo baada ya kutoa ile nyoka kwa shimo, tunaamini ya kwamba kutoka hapo tutapata suluhisho.
Hatua ya wafanyikazi na wahadhiri wa vyuo vikuu kutangaza mgomo inazua sitofahamu kuhusu wanafunzi wanaostahili kujiunga na vyuo vikuu wiki hii. Tayari miungano hiyo imeapa kutoruhusu shughuli yoyote ya kuwasajili wanafunzi kufanyika. Hata hivyo, katibu mkuu wa KUDHEIHA Albert Njeru amesema katika hatua za kukwamua mgomo huo, serikali imejaribu kutoa mapendekezo yake kuhusu swala zima la mishahara na marupurupu, ila lisilo bayana ni iwapo hatua hiyo itafaulu kuwashawishi wafanyikazi hao kuibadili nia. Shadrack Miti, KTN Leo.
Asante sana Shadrack Miti kwa taarifa hiyo ambayo tutaigusia baadaye. Tuzungumze naye Bwana Charles Mukhwaya ambaye yuko nasi hapa katika studio. Basi kabla hatujazungumza zaidi, ningependa kuchukua simu yake Bwana Dennis Ongori. Dennis, unanipata?
Ndio, nakupata na kupata vizuri.
Asante sana Dennis, uko maeneo gani bwana hapa Nairobi?
Mimi niko katika mtaa wa Fedha.
Naam.
Na ningependa kuchangia mada ya leo regarding the university education.
Manake Asante sana. Kwa hivyo hivi leo basi tunashughulikia masuala ya elimu ya chuo kikuu na namna ambavyo kuna uozo ndani ya vyuo vikuu kwamba the kind of the quality of the graduates that we're having maybe they're quite wanting and so on.
Yeah.
What do you have to say with Mr. Dennis Ongori?
Okay, before, let me just quote one great quote by the late Nelson Mandela.
Yes.
Nelson Mandela said, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world."
Yes.
Having said that, I would like to say that our government should do more than what it's doing now.
Ndio.
I can quote Rwanda. Rwanda used to have a lot of universities, but to merge all of them, and now they have like one public university.
Yes. Ndio.
And the type of education there offered, the type of education offered there is the best.
Yes. Yes.
The second thing, I think the government, the previous administration started converting polytechnic, technical university, technical institution to university. That is the moment the rain started beating us Kenyans.
Yes.
Because we need people with those skills so that they can propel the nation to another level.
Yes. Yes.
Recently, you saw we had a Dr. Melu, who is a fake doctor. Recently, you saw the argument in parliament. You can see even parliament, the quality of education these guys went and the quality of education, the likes of Professor Anyang' Nyong'o, Dr.
Yes.
Nyango, the guys in Senate, you can see that the type of education, the quality of education they got is the best.
Yes.
But nowadays, even in the parliament, you see just it's like mediocre.
Yes.
You can't even stand it. That is why I find solace watching Dau la Elimu.
Yes.
Yeah, where people engage and discuss serious issues.
Yes.
Yeah.
Because you have raised an issue about quality of debate in our National Assembly and maybe the Senate and so on. Are you purporting that the kind of debate that we are seeing there, it's quite wanting because of the kind of education they received?
Yeah, very true, very true.
Yes.
Look at even the, in fact, I'm suggesting to introduce a pre-university education to all Kaimenyi students.
Yes. Yes.
Better the Matiang'i candidates.
Yes.
Look at the quality of debate in Parliament, especially the National Assembly, is wanting mediocre.
Yes.
But when you look at the Senate, the tyranny of brains is there. Some of the great professors are there, and they articulate issues that are core to the Kenyan person.
Yes. Yes.
Yes, sir.
Ai. Dennis Ongori, nimeshukuru sana kwa mchango wako kutoka huko maeneo ya fedha hapo Embakasi hapa Nairobi. Basi huyo ni mtazamaji wetu ambaye anafuatilia kwa makini sana masuala ya dau la elimu. Kwa hivyo amesema kwamba the quality of debate that we're having in these universities, not but in the parliament and so on, we see people heckling around, and so that means even the education ya our legislators is quite wanting. What do you say?
Unajua tulikuwa tunaangalia juzi masuala ambayo yameendelea katika sekta ya elimu, the reforms ambazo zimekuja kuitwa Matiang'i reforms. Na ukiangalia utapata kwamba kuna mengi ambayo yamefanyika pale.
Ndio.
Lakini jiulize about sustainability na institutionalization ya hizo reforms.
Yes.
Na ujiulize role ya parliament ambayo ni kubwa kabisa imekuwa wapi? Hapo ndipo utaelewa jinsi ambavyo huyu mtu amesema.
Ndio.
Manake inaonekana kwamba hamna ule umakini na ile capacity ya kuweza kuchukua mambo na kuinterpret kulingana na role ya parliament, ni nini ambalo sisi kama tuseme kamati ya elimu tunaweza fanya na ili kushikilia hizi reforms. Unapata kwamba hata kuna documents ambazo ziko mingi kabisa, kuna task force report na zote ukienda through hizo pages zote utapata column ya recommendations ambazo zinasema parliament inatakana ifanye hivi, inatakana ifanye hivi, lakini hakuna hata kamati moja ambayo imejihusisha na kusema kwamba sisi kuwajibika kusema kwamba sisi hii ndio kazi yetu. Lakini siwezi sema kwamba wote, manake wengi wao hata sio Wakaimenyi. Lakini nadhani kuna mambo ya capacity generally. Manake sio kusema kwamba kwa sababu wewe ni mwalimu umeingia katika kamati ya elimu basi utakuwa useful pale.
No.
Kuna ile capacity ya kufanya parliamentary roles.
Yes.
Nadhani hiyo haiko kabisa kabisa. Na tunapoangalia sasa hizi reforms ambazo Matiang'i ameleta, unapo apportion blame, yani nani ambao wameleta reforms chini kabisa, parliament itakuja nambari moja kwa kukosa kuwajibika ili kuinstitutionalize.
So we have
Mingi kati ya ambapo Matiang'i angefanya zingekuwa sheria kwa sasa hivi.
Kaka Frank, nadhani kwenye mdahalo nadhani ilikuwa ni tarehe 31 tukifunga mwaka hapa hapa. Tulikuwa tukizungumzia jambo la ku ranking ya schools na change ya curriculum. Wakati KICD wanasema we broaden the base and see how to assess the learners kwa njia tofauti, the private owners of schools use the parliamentary committee in parliament and they pass legislation that we rank schools.
Kuturudisha nyuma.
So you see, so we are running from the left hand and giving it to the right, but then we return it. So we are a confused nation. Na anavyosema Janet, nilikuwa chuo kikuu naye nilikuwa mbele yake kidogo. Na nakumbuka walipofukuzwa, ndugu yangu ambaye ananifuata alikuwa naibu wake. Ilikuwa Janet Muthoni nadhani alienda nyumbani miaka 5, Hudson Mauma akakwenda 3, Sylvester Mirundu akaenda miaka 3, Dennis Machio akaenda mwaka mmoja, Richard Maina akaenda miaka 3, na kulikuwa nadhani Ratemo.
Ratemo.
Wote walienda, viongozi wote
Ajasa pia alienda.
Sasa kitu ambacho kina mkera Dr. Mukhwaya leo ni kwamba hawa jamaa walikuwa wanafukuzwa kwa sababu walikuwa wanatetea maslahi yao. Kuna fedha ambazo zilikuwa zinaingia kwenye chuo. Lakini shida tulionayo leo, daktari hapa akitaka kwenda shuleni, akiingia pale kwenye lecture hall ako na wanafunzi 1000. Hana kipaza sauti.
Ndugu Mukhwaya, taarifa ya Shadrack Miti pale tumeona kwamba mgomo ulitangaza. Mambo ya namna gani? Kuna nini?
Asante Frank. Ni kweli kwamba wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo vikuu wameashiria kuwa na mgomo wao ikifika tarehe 12 mwezi huu.
Na walipanga hivyo baada ya kujaribu kuhusisha wale washikadau, tuseme serikali, wasimamizi wa vyuo vikuu, kuanzia mwaka wa 2012.
Ndio.
Kila mwaka, kila mwezi wamekuwa wakiwaandikia barua, hebu kujeni kwenye meza ili tuweze kujadiliana mkataba mpya. Maanake wajua kila mkataba una umri wake, una muda wake. Sasa ule mkataba ambao ulitiwa sahihi kuanzia mwaka wa 2010 tarehe 1 mwezi Julai, muda wake uliisha ulipofika tarehe Juni 30 mwezi wa mwaka 2013.
Ndio.
So ilitarajiwa kwamba kuanzia Julai mosi mwaka wa 2013 kutakuwa na mkataba mpya, na mkataba huo utachukua miaka 4 mpaka 2017. So hawa wafanyikazi wakawa na harakati za kujaribu kuleta ile mkataba mpya.
Ndio.
Wakaenda kwa kamati zao, wakatengeneza proposal zao, wakapeana kwa serikali, kwa SRC, wakapeana kwa IPUCCF, kuonyesha kwamba wao wako tayari kuingia kwenye meza ya majadiliano, wajadiliane mkataba mpya. Hakuna yeyote kwa hao washikadau aliwahi hata kuwajibu kuambia tumepokea barua zenu, tumepokea proposal zenu, tungependa kweli tuje kwenye meza. Au hakuna yeyote katika wale mashikadau ambaye alijaribu kutengeneza counter proposal ili pia naye awe anaonyesha kwamba ako tayari kwenda kwenye meza ya majadiliano. Sasa hawa wafanyikazi wamekuwa wakikumbusha serikali kila mwaka kuanzia 2012, kila mwaka, na wakireview proposals za manake economy pia inabadilika. So wamekuwa wakireview the proposal yenye iliweka 2012 haitakuwa the same na ile ya 2014. But still lengo ni kuweza kuingia kwenye meza ya majadiliano na kuweka mkataba mpya. Sasa walifika mahali wakaona hamna kitu ambacho kinakuja. Hamna kitu kinakuja. Ndio manake tulipokaribia Disemba, Christmas mwaka jana, wakaitisha press conference. Wakasema sasa ikifika Januari tarehe 3 kama hatujapata counter proposal yetu, tutaanza kufikiria mambo ya mgomo. Wakati huo ndio wakuu wa vyuo vikuu na serikali waliamka kujaribu kusema, oh basi fanyeni hivi, kujeni tarehe 6 mwezi wa Januari tukutane. Na sio kukutana kujadiliana, consultation.
Ndio.
Negotiations are negotiations, not consultations.
Naam.
Na kweli tarehe 6 wahadhiri na wafanyikazi wote wa vyuo vikuu, wasimamizi wao waligura wakaenda Nakuru kukutana na hawa washikadau wenzao. Hamna chochote ambacho kilikuwa kwenye meza. Siku nzima mwapelekwa hivi tu, mwachezewa tu mambo, lakini hakuna. Hawa wafanyikazi wakasema sawa, hebu tuwatume tena, rudini kwa wale wakubwa wenu, endeni mkawaambieni kwamba sisi kama wafanyikazi tungependa mkataba mpya. Na cha kwanza kuonyesha kwamba mko tayari, leteeni counter proposal. Tukasikizana hivyo.
Ndio.
Basi tuliporudi hakuna kitu ambacho kimekuwa. Ndio maana sasa wafanyikazi wakasema,
Na sasa alienda mahakamani ni nani? Maana nasikia mahakama imeshaharamisha mgomo huo.
Tunasikia hivyo lakini bado hatujapata order yenyewe. Lakini nafikiri ni IPUCCF kupitia kwa FKE, Federation of Kenya Employers.
Naam.
Yes.
Aha.
Yeah.
Na mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kidogo, baadaye tutamruhusu dada Janet huko kuondoka, manake kuna dharura fulani ambayo atashughulikia. Labda Janet, kabla hujaondoka una jambo la kusema ili ndio uondoke?
Naam. Nafikiri ningesema kwamba nashukuru Mungu sana manake amenijalia nipate kuona wakati huu ambako mageuzi, wacha tu niite mageuzi katika vyuo vikuu yameanza. Manake ni jambo ambalo limeumiza watu wengi sana. Na kuna wengi sana baadhi ya wanafunzi wa student leaders ambao hata walikufia katika prisons. Wengine wamefukuzwa, hawana shahada siku ya leo kwa sababu tu ya hizi reforms ambazo sisi tunasema. Wakati tulivyovisema tulikuwa wadogo sana, na jambo ambalo tungefanyiwa ni kufukuzwa na kudhalilishwa na mambo kama yale. Nashukuru Mungu sana manake wakati huu umefika, na basi ni wakati ambao mimi mwenyewe kama Mkenya sitaki kuupoteza. Nataka kuchangamkia haya mageuzi ipasavyo. Nataka kuhakikisha kwamba kila mtu amechukua jukumu lake, manake kuna wale ambao wameharibu kama vile ambavyo amesema, Kujinufaisha hao wenyewe. Na ninaposema hivi, wakati nilikuwa student leader, haya masuala ya kusikizwa, manake ni lazima vice chancellors wakubali kwamba tuko katika mwamko mpya kama Wakenya, stakeholders involvement. Sio kwamba manake wewe uko na shahada 10 ama 11 basi huwezi msikiza huyu mwanafunzi ambaye ameingia. Hapana, ni kwamba umsikize, na ndio unapata universities nyingi kuna migomo sana, manake wakati ambao unafaa umsikize haumsikizi. Wakati ambapo hamaki zake zinapanda na hao wengi wao ni vijana, ndio sasa unaanza kuwaletea polisi wawapige, lakini ungesikiza na kutatua yale matatizo kabla ya wakati, mambo mengi sana yanaweza kukua avoided. Naam.
Asante sana. Huyo ni Janet Muthoni kutoka shirika la Elimu Yetu Coalition ambaye amekuwa hapa ili kujaribu kujadiliana nasi na kutuambia hili na lile kuhusu mada hii ya leo, na tunashukuru sana kwa mchango wako Janet, na tunakukaribisha tena katika kipindi kinachokuja. Kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, alafu baadaye tutajiunga naye Mwalimu Tom Kimbaraza ambaye tutakuwa tunamuuliza hili na lile kuhusu mambo mengi tu ambayo yameibuka hapa na pale kuhusiana na vijimambo vidogo vidogo tu. Kwa hivyo usiende mbali.